Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki sana kwa kufungua channel yangu ya YouTube. Kwa majina yangu naitwa Amon Mandele, na kwa wale ambao wanafuatilia mafundisho YouTube, basi ukisearch Amon Mandele kwenye YouTube utapata mafundisho yote ambayo ninapost kwenye channel yangu ya YouTube, Lakini kama unataka kuendelea kupata mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube, basi usisahau kusubscribe na maisha yako hayatabakia jinsi yalivyokuwa katika jina la Yesu. Nakumbuka mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube ni mafundisho ya kibiblia, ni mafundisho ya neno la Mungu, ni mafundisho ya maisha, ni mafundisho ya maisha ya kimwili na kiroho, lakini kwa msingi wa neno la Mungu, kwa msingi wa neno la Mungu, kwa msingi wa neno la Mungu. Sasa leo tutakwenda kujifunza kichwa chenye ujumbe unaosema kwamba hekima ya maskini haiheshimiwi. Hekima maskini haiheshimiwi. Kwa muda kanisa limekuwa limeathiriwa sana na mapokeo, lakini yote ni kwa sababu ya kutokujua, kuyafafanua maandiko vizuri. Kuna mifano ambayo Yesu alikuwa anajaribu kutolea, habari ya maskini na tajiri, na kuna sehemu nyingine ambapo Yesu anasema kwamba ni vigumu sana kwa tajiri kuingia ufalme wa mbinguni. Ni vigumu sana kwa tajiri kuingia ufalme wa mbinguni. Kwa sehemu hilo limekuwa na athari sana ndani ya kanisa, kiasi kwamba watu waliookoka hawakuchangamka kutafuta fursa mbalimbali, kufanya kazi mbalimbali, kujibidisha kwenye kazi mbalimbali ili kutoka kwenye umaskini na kupelekea kazi ya Mungu ikawa inadumaa. Kazi ya Mungu ikawa inadumaa. Ni ukweli usiopingika kwamba injili inahitaji hela. Tunahitaji kuhubiri injili kwa kila kiumbe, lakini hiyo injili sio bure, inahitaji fedha, inahitaji fedha. Na jinsi watu ambapo waliopo ndani ya kanisa wanapokuwa wamefanikiwa kiuchumi, na ndivyo ambavyo kazi ya Mungu inasonga mbele, na ndivyo watu wengi wataingizwa kwenye ufalme wa Mungu, kwenye ufalme wa Mungu, kwenye ufalme wa Mungu. Kwa mtu yeyote yule ambaye yuko makini na anataka kuwa na mchango kwenye kazi ya Mungu, anakuwa anataka kuwa na mchango kwa watu wengine, lazima hata ukataa tu maskini, hata utakata maskini. Lakini leo tutajifunza hicho kichwa hekima ya maskini haiheshimiwi. Hekima maskini haiheshimiwi. Haijalishi wewe una hekima kiasi gani. Ni kweli tunajua kwamba watu waliokoka kwa sehemu wana hekima, hekima ya Kristo, hekima ya Mungu, hekima Mungu ipo ndani yao. Sasa haijalishi kwamba unayo hekima namna gani, haijalishi kwamba unayo hekima kiasi gani. Kama una hekima lakini wewe ni maskini, hiyo hekima yako haitaheshimiwa. Kama wewe una hekima lakini wewe ni maskini, hiyo hekima haitaheshimiwa. Haitaheshimiwa. Hakuna atakayeheshimu hekima yako ukiwa ni maskini. Hakuna atakayesikiliza, atakayethamini maneno yako ukiwa ni maskini. Hakuna atakayethamini ushauri wako kama wewe ni maskini. Na hayo yamewekwa wazi kwenye neno la Mungu. Kwenye neno la Mungu kwamba maskini hata ndugu huwa wanamchukia. Maskini hata marafiki huwa wanamkimbia. Huwa wanamkimbia. Huwa wanamkimbia. Maskini huwa anakosa marafiki wengi. Huwa anakosa marafiki wengi. Kwa hata kama wewe una hekima namna gani, kama ni maskini, kumbuka kwamba hiyo hekima yako haitaheshimiwa. Mhubiri 9:14 mpaka 16 anasema palikuwa na mji mdogo. Mhubiri 9:14 mpaka 14 mpaka 16, palikuwa na mji mdogo na watu ndani yake walikuwa wachache. Akaja mfalme mkuu juu yake, akauhusuru, akajenga ngome kubwa ili kuupiga. Basi kulionekana huko humo mtu masikini mwenye hekima, naye kwa hekima yake akauokoa mji ule. Lakini hata hivyo hapakuwa na mtu yoyote aliyemkumbuka yule mtu maskini. Ndipo niliposema bora hekima kuliko nguvu. Walakini hekima ya maskini hudharauliwa, wala maneno yake hayasikilizwi. Wala maneno yake hayasikilizwi. Kumbuka huyu anayeandika hivi ni Suleiman, ambao kwa kipindi kile alikuwa na hekima kuliko mfalme yoyote, kuliko wafalme wote waliokuwepo kipindi kile. Lakini hekima yake ilikuwa inasikilizwa kwa sababu pia alikuwa amefanikiwa, alikuwa ni tajiri. Na Biblia, maandiko yanaweka wazi kwamba kiti alichokuwa anakalia Suleiman ilikuwa ni dhahabu tupu.
Ilikuwa ni dhahabu tupu. Mlo tu wa siku moja, Biblia inaweka wazi kwamba ilikuwa ni pipa 30 za unga mzuri, pipa ngapi na nyama kibao, mlo tu wa siku moja. Kwa hekima ya Sulemani ilisikilizwa na wafalme wote waliokuwepo kwa wakati ule. Watu wafalme wengine walifunga safari kutoka maeneo yao na kuja kuisikiliza hekima ya Sulemani. Lakini kwa nini hekima ya Sulemani ilikuwa inasikilizwa? Kwa sababu Sulemani pamoja na kuwa alikuwa na hekima, lakini pia alikuwa ni tajiri. Alikuwa ni tajiri. Sasa Sulemani huyu mwenye hekima anatoa mfano kwamba ya mji ambao mfalme mkuu aliuteka, aliuhusuru, aliuzunguka huo mji, aliuchukua, aliuteka huo mji. Lakini ndani ya huyo mji kulikuwa na maskini mwenye hekima. Maskini mwenye hekima. Na kwa hekima aliyokuwa nao akauokoa ule mji. Lakini kwa sababu ya umaskini wake hapakuwa na mtu yoyote yule aliyemkumbuka. Hapakuwa na mtu yoyote aliyemkumbuka. Hata hapakuwa na mtu yoyote aliyemkumbuka yule mtu maskini. Ni kweli hekima ni nzuri, na kwa hekima yake huyo maskini aliweza kuokoa ule mji. Lakini hekima yake hakuna aliyeheshimu hiyo hekima yake. Hakuna aliyeheshimu, hakuna aliyemkumbuka, hakuna aliyemkumbuka. Pamoja na kuwa jambo alilolifanya lilikuwa ni kubwa kwa hekima aliyokuwa nayo, lakini hakuna aliyemkumbuka huyo mtu maskini. Hakuna aliyemkumbuka huyo mtu maskini. Na ndipo Sulemani akasema kwamba walakini hekima ya maskini hudharauliwa, hekima ya maskini haiheshimiwi, wala maneno yake hayasikilizwi, wala maneno yake hayasikilizwi. Kwa haijalishi wewe una hekima namna gani, kama ni maskini ujue kwamba hiyo hekima yako itadharauliwa. Hata kama wewe una hekima namna gani, kama ni maskini ujue kwamba maneno yako hayatasikilizwa. Kama wewe ni maskini ujue kwamba hakuna atakayekukumbuka hata ukifanya jambo ambalo limesaidia watu wengi, hakuna atakayekumbuka. Hakuna atakayekumbuka. Hakuna atakayekumbuka. Hakuna atakayekumbuka. Hekima ya maskini haiheshimiwi. Wewe inawezekana kwamba unanisikiliza, wewe inawezekana ni mzaliwa wa kwanza. Ni mzaliwa wa kwanza na umejaa hekima, umejaa hekima, lakini ni maskini. Hakuna atakayekusikiliza. Hata kama ukitoa ushauri ambao yamkini inaweza kwamba ni mzuri, lakini yupo mdogo wake wa mwisho ambaye ni tajiri, atakayesikilizwa ni yule ambaye ni tajiri. Ni yule ambaye ni tajiri. Hekima ya maskini haiheshimiwi. Injili ya maskini kwa namna moja au nyingine haisikilizwi na baadhi ya watu na watu wengi, hasa waliofanikiwa. Hasa waliofanikiwa. Haijalishi una upako namna gani, kama ni maskini inawezekana upako wako ukadharauliwa. Haijalishi wewe unahubiri injili kiasi gani, kama ni maskini inawezekana injili yako isisikilizwe na baadhi ya watu. Na baadhi ya watu. Na baadhi ya watu. Kulikuwa na mtu mmoja ambaye alihubiriwa sana habari za Yesu, lakini hakutaka kuwasikiliza kwa sababu waliokuwa wanamhubiria habari za Yesu walikuwa ni maskini. Ndipo baadaye alipokutana na mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa ni tajiri, ni tajiri. Alipoona utajiri wa yule mtumishi wa Mungu, akasema inahitajika muda gani kumpokea Yesu? Na akamuuliza swali, hivi hivi vyote ni kwa sababu ya Yesu? Akasema ndio. Akasema inachukua muda gani kumpokea Yesu? Watu wengi walikuwa wananijia kunihubiria Injili, lakini hivyo waangalia nikaona kwamba hawa wanataka tu hela zangu. Hekima ya maskini haiheshimiwi. Kama wewe ni mtu uliyeokoka, unatakiwa kuukataa umaskini kuliko kwa nguvu zako zote. Kama wewe ni mtu uliyeokoka, unatakiwa kufanya kazi kwa nguvu zako zote, kwa nguvu zako zote. Kwa sababu pia kumbuka kwamba hatujaja hapa duniani kupoteza muda. Tumekuja hapa duniani ili tufanyike baraka kwa watu wengine. Tumekuja hapa duniani tufanyike baraka kwa watu wengine. Tunatakiwa sisi kama watu tuliookoka kuukataa umaskini kwa nguvu zote, kwa nguvu zote.
kwa nguvu zote. Na ndio maana Paulo akasema, akaliambia kanisa kwamba kila mtu na afanye kazi ili apate kitu cha kumpatia mhitaji, apate kitu cha kumpatia mhitaji. Tunataka injili yetu iheshimiwe, lazima tuukatae umaskini kwa nguvu zote, kwa nguvu zote zote, kwa nguvu zetu zote. Tunataka injili yetu isikilizwe, lazima tuukatae umaskini kwa nguvu zetu zote. Tunataka maneno yetu yasikilizwe, injili yetu isikilizwe, lazima tukatae umaskini kwa nguvu zetu zote. Tunaposema kwamba huyu Mungu anabariki, basi baraka za Mungu zionekane kwenye maisha yetu. Haijalishi tuna hekima kiasi gani, kama ni maskini, hekima yetu haitasikilizwa. Kama wewe ni mtumishi wa Mungu, tamani kufanikiwa pia. Mbali na mafanikio ya kiroho ulionayo, uwe na mafanikio ya kimwili pia, kwa sababu kazi ya Mungu inahitaji fedha. Lakini pia neno la Mungu limeweka wazi kwamba walakini hekima ya maskini hudharauliwa, hekima ya maskini hudharauliwa. Na Yesu anatutaka sisi tufanikiwe pia. Na ndio maana Biblia ya Yesu aliweka wazi kwamba aliye nacho ataongezwa, aliye nacho ataongezwa, aliye nacho ataongezwa, na yule aliye na kidogo, hicho kidogo pia kitanyang'anywa. Mungu anataka tuwe na vingi katika jina la Yesu. Yesu anataka tufanikiwe katika jina la Yesu. Yesu anataka tufanikiwe katika jina la Yesu. Tuwe na upako wa kimungu, lakini pia tuwe na fedha za kutosha, kazi ya Mungu iweze kusonga mbele, ili injili ya Yesu Kristo iweze kusonga mbele, iweze kusonga mbele. Hekima ya maskini haiheshimiwi. Kwamba tunataka tuwe na nguvu ya maamuzi, tunataka tuwe na nguvu ya maamuzi, lazima tutafute kufanikiwa. Kama tunataka kuwa, tunataka injili yetu isikilizwe, lazima watu waweze kuona baraka za Mungu kwetu, kwetu pia, kwetu pia. Kwa sababu akasema, walakini hekima maskini haiheshimiwi, hudharauliwa. Hekima maskini hudharauliwa. Na najua kwamba hakuna hata mmoja anayetaka kudharauliwa. Kwa kama wewe una hekima, tafuta pia kufanikiwa katika jina la Yesu. Lakini pia sema wala maneno yake hayasikilizwi. Maneno yake hayasikilizwi. Tunayo maneno mengi ya kuwashirikisha watu. Tunalo neno la Mungu la kuwashirikisha watu. Lakini watu wanahitaji kuona kutoka kwetu. Kama tukiwa tumefanikiwa, pia maneno injili itasikilizwa na watu wote. Itasikilizwa na watu wengi. Itasikilizwa na watu wengi. Itasikilizwa na watu wengi. Kama tunataka kazi ya Mungu isonge mbele, kama tunataka injili yetu iheshimiwe, kama tunataka utumishi wetu uheshimiwe, kama tunataka hekima yetu iheshimiwe, lazima tutafute kufanikiwa pia katika jina la Yesu. Lazima tutafute kufanikiwa pia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Umasikini ni kwa kuuchukia, ni wa kuuchukia kuliko hata shetani mwenyewe. Kuliko hata shetani mwenyewe. Kama tunataka hekima yetu iheshimiwe, lazima tuukatae umaskini kwa nguvu zetu zote. Lazima tufanye kazi kwa nguvu zetu zote ili tutoke kwenye umaskini na kazi ya Mungu iweze kusonga mbele. Kumbuka, hekima ya maskini haiheshimiwi. Hata katika ngazi ya familia, kama wewe ni mzaliwa wa kwanza lakini ni maskini, lakini yupo mdogo wako wa mwisho ambaye amefanikiwa kwenye maisha yake, ambaye ni tajiri, hata kama ukitoa ushauri, huo ushauri wako hautasikilizwa. Ushauri wa yule mdogo ambaye ni tajiri ndio utakaosikilizwa na kufanyiwa kazi. Na kufanyiwa kazi. Kama tunataka kujenga ufalme wa Mungu kwa nguvu zote, kwa haraka, lazima tuukatae umaskini. Lazima tuukatae umaskini. Ni kweli kwamba hekima ya Mungu iko ndani yetu. Ni kweli kwamba maarifa ya kimungu yako ndani yetu, lakini maarifa ya Mungu yatusaidie pia kufanikiwa kwenye maisha ya kimwili. Tuwe na fedha, tuwe na kila kinachohitajika, kazi ya Mungu isonge mbele. Lakini pia tuwe na uwezo wa kuwasaidia watu wengine. Tuwe na uwezo wa kusaidia watu wengine. Na mtu yeyote ile ambaye anadhamiria kuwasaidia watu wengine hawezi kukubaliana na maskini, hawezi kukubaliana na maskini. Lazima tutoke kwenye hali tulionayo na kwenda kwenye hali nyingine. Mungu atuinue kwenye uchumi kutoka kiwango tulicho nacho sasa kwenda kiwango kingine katika jina la Yesu. Hekima ya maskini haiheshimiwi. Hekima ya maskini haiheshimiwi. Sulemani alitambua hilo.
Alikuwa amejaa hekima ya Mungu, lakini hekima hiyo ilimfanya pia akawa, hekima hiyo iliambatana na utajiri. Sulemani alikuwa tajiri. Sulemani alikuwa tajiri. Na kwa nini Sulemani anaandika haya? Anaandika haya ili tukatae umaskini, ili tukatae maskini, ili tukatae maskini. Maskini hata ukifanya jambo kubwa, jambo kubwa, hakuna atakayekukumbuka, hakuna atakayekukumbuka. Na ndio maana tunahitaji kukataa umaskini kwa nguvu zetu zote, maana hekima maskini haiheshimiwi. Kama wewe una hekima, basi tafuta kufanikiwa, tafuta kufanikiwa pia katika jina la Yesu. Kumbuka ya kwamba hekima ya maskini inadharauliwa, inadharauliwa, na hakuna hata mmoja anayependa kudharauliwa. Unataka hekima yako iheshimiwe, tafuta kufanikiwa, tafuta kutajirika, tafuta kufanikiwa. Unataka maneno yako yasikilizwe, tafuta kufanikiwa. Haitoshi kuwa na hekima, haitoshi kuwa na hekima, nahitaji kufanikiwa pia kwa mambo, unahitaji kufanikiwa pia kwenye maisha yako. Ili injili yetu iweze kusonga mbele, tunahitaji kufanikiwa pia, tunahitaji kufanikiwa pia kwa maisha ya kawaida. Tuwe na kila kitu kwa ajili yetu na kwa ajili ya watu wengine. Tunataka injili yetu isikilizwe, lazima tutafute kufanikiwa kwa ajili yetu sisi na kwa ajili ya watu wengine. Tunataka kukumbukwa, lazima tutafute hekima ya Mungu, lakini pia tutafute kufanikiwa, kutafute kufanikiwa katika jina la Yesu. Kwa kama unataka kuwa na nguvu ya maamuzi, lazima tutafute kufanikiwa. Kumbuka, hekima maskini haiheshimiwi. Haijalishi una hekima kiasi gani, kama ni maskini hakuna atakayekusikiliza. Haijalishi una hekima kiasi gani, kama ni maskini, hekima yako itadharauliwa na hakuna atakayekukumbuka, na hakuna atakayekumbuka, hakuna atakayekumbuka. Ni kweli, nimerudia tena, kwa muda mrefu kanisa lilikuwa limeathirika na mapokeo kwamba ni vigumu sana kwa tajiri kufika mbinguni. Hayo maneno yamekuwa na athari kwa sababu kwa watu wengi wa kanisa, kwa sababu ya kutolifafanua hilo neno, kwa kutolipambanua hilo neno. Kumbuka, kazi ya Mungu inahitaji fedha. Kazi ya Injili ya Yesu Kristo inahitaji fedha. Lakini pia Mungu anatutaka tufanyike baraka kwa watu wengine, tufanyike baraka kwa watu wengine. Haitoshi kuwa na hekima, tutafute kufanikiwa pia. Tufanye kazi kwa bidii, tufanye kazi kwa bidii ili tupate kitu cha kuwafanyia wahitaji, ili tuweze kusaidia injili iweze kusonga mbele. Mungu akubariki sana kwa kusikiza mafundisho haya. Kumbuka, ili kuweza kuendelea kupata mafundisho yote ambayo ninapost kwenye channel yangu ya YouTube, basi usisahau kusubscribe. Kusubscribe, mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube utayapata, na maisha yako hayatabakia jinsi yalivyokuwa katika jina la Yesu. Wale ambao wanafuatilia mafundisho kwenye YouTube, basi ukisearch Amon Mandele kwenye YouTube utapata mafundisho yangu yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube. Mungu akubariki sana kwa kusikiza mafundisho haya katika jina la Yesu, jina lenye uweza. Amen.